Yeza, bwana ni aje kokote ambapo tunasikilizana. Sasa unaambiwa kwamba ndugu yetu Harmonize ana safari ya kuelekea nchini Marekani na ataenda kukaa huko nchini Marekani miezi miwili. Sasa unafahamu kuna nini ambacho Konde Boy ambacho anaenda kukifanya huko nchini Marekani? Basi stay tuned, alafu tutapiga story na meneja wake na atatugusia kwamba ni kuna kitu gani ambacho kinachoendelea. Ila kuna story ambazo zilitrend kwa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Konde Village. Watu wakawa wanajiuliza ndo ule ule mjengo wa mwanzo au ni aje ni aje Harmonize ameamua kuchukua apartment nyingine na kuanzisha makazi yake mengine, kwamba tunafahamu kwamba Harmonize ana ofisi yake ambayo iko kule Mbezi Kozena ambayo inafahamika kama Konde Gang, hapo ndo makao makuu yake. Lakini kwamba kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakawa wanasema Harmonize hana pa kukaa sasa hivi, anashinda studio na vitu kama hizo. Hizi maneno zilienda viral kidogo, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Sasa Harmonize aliweza kutujuza kwamba kuna Konde Village ambayo inakuja na aliweza kutupostia hizo video kama unavyoziona zinavyopita kwenye screen yako. Sasa hiyo ndiyo Konde Village. Sasa watu wakawa wanajiuliza hii Konde Village inapatikana kipande kipi? Je, huu mjengo wa Harmonize ni wa kwake amenunua ama ni amepangisha na vitu kama hizo? Mswahili nikaamua nimvutie waya ambaye ni meneja wa Konde Boy Harmonize Jeshi, kijana kutokea kule Chitoholi, meneja Mjerumani, ana lipi la kutuambia? Meneja huyu hapa kwenye line. Unaongea na Vida kutoka Bona TV hapa.
Ndio.
Kwanza tunawapa hongera kwa kitu ambacho mmeweza kukifanya kwa kutuletea Konde Gang Village, bwana meneja.
Nashukuru.
Watu walikuwa wanauliza meneja, ile ni nyumba mpya au ndo ile ile ya mwanzo tumeifanyia marekebisho?
Sasa hayo ni maisha ya personal ya msanii. Siku akiwa comfortable kuelezea, mtampata ataliongelea.
Okay. Tunaona sasa hivi msanii ameenda Marekani, au anatarajia kwenda Marekani, atakaa na miezi miwili huko. Je, ni kuna nini ambacho labda Harmonize anaenda kukifanya huko Marekani?
Kama alivyoelezea kwenye ile post, zile ni shows.
Okay.
Yes, kwa hiyo anaenda kufanya shows, lakini atafanya shughuli zingine nyingi zinazohusiana na kazi yake ya muziki.
Okay, kama shughuli gani labda ambazo zitaendelea kufanyika huko mbali na show?
Vitu vingi, kwa sababu unajua wasanii wana vitu vingi kwenye sanaa ambayo wanaifanya. Kwa hiyo hawezi kukaa miezi miwili hivi hivi hajarekodi, hajakutana pengine na hajaenda labda kwenye vitu ama matukio ambayo yanahusisha kazi yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naamini pia atavifanya akiwa kule.
Okay, labda na kuna album labda yoyote ambayo ataenda kuiandaa kule Marekani?
So far Harmonize ana album ambayo anakaribia kutoa. Kwa hiyo nafikiri tumekuwa mwenyewe pia amekuwa akizungumza mara nyingi kuhusiana na ujio wa albamu yake. Kwa hiyo kwa sasa mashabiki zake wategemea Harmonize wakati wote tutatangaza lini tunatoa albamu yetu nyingine.
Okay, kwa hiyo kuna ngoma ambazo nazo zitakuwepo kwenye hiyo album lakini zitatokea kule Marekani.
Kwa sasa nafikiri tubaki hapo kwamba Harmonize anakuja na albamu mpya soon, tutatangaza.
Yeah.
Lakini pia itakapofika wakati tutawashirikisha labda albamu ina wasanii gani na gani kutoka wapi na wapi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo siku zote huwa vinakuwepo kwenye process kama hizo. I mean, kwenye project kama hizo. Kwa hiyo tutegemee mengi kwenye project yake mpya ya album.
Okay, kuna watu wanazungumza bwana meneja Mjerumani wanasema kwamba kama mnawaiga upande wa pili hivi baada ya kuona ndugu yetu amedondoka Marekani na nyinyi mnaenda kutia kambi huko. Una lipi la kuzungumza kama meneja?
Unajua shows ni uhitaji wa soko la sehemu husika kwa kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ziara ya Harmonize Marekani haendi tu kufanya tour ya shughuli zake za sanaa ya muziki, hapana, anaenda kufanya shows. Ndio maana akasema pale ana show 15 book na ataanza na ipi mji gani. Kwa hiyo lile ni hitaji la mashabiki zake wa Marekani kwa wakati huu ambao amekuwa booked. Kwa hiyo sio swala la kuigana, kwa sababu hilo ni swala la biashara na amekuwa booked na mapromoters ili akafanye shows. Yes.
Okay, tuzungumzie kwa Killy meneja. Tunaona sasa hivi Killy naye anakuja na back to back. Mmeona nini kwenye muziki wake mpaka mmeamua kumruhusu afanye hii back to back?
Lakini nafikiri ni miongoni mwa wasanii wetu ambao tuliwachukua na wakawa hawajatoka kwa muda mrefu. Kwa hiyo huu ni wakati wao sasa.
That's true.
Nafikiri mashabiki zao pia wamekuwa wakitamani watoe kazi. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambazo tumeamua atoe kazi za back to back, kwa sababu pia alikaa muda mrefu, mashabiki walikuwa wanamsubiria. Kwa hiyo tunaamini ile moja pengine isingekata kiu ama isingetosheleza kwa sasa.
Chidi tunamfikiria vipi bwana meneja Mjerumani? Naye tunaona kimya kimekuwa kingi sana.
No, we have our plans. Tuna taratibu zetu pia kama kampuni za namna tunavyoachia project zetu. As far as ni product ya Konde Music Worldwide, naamini kabisa kuna mikakati mizuri tu pia ya kumleta Chidi.
Okay.
So wategemee pia na yeye atakuja kwa staili yake ambayo tumeplan.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye afahamu Konde Village sasa hivi inapatikana kipande kipi bwana meneja?
Sasa hili la Konde Village nalitamani sana Konde Harmonize. Nafikiri hilo ataliweka vizuri pale atakapoona sasa wakati ni wakati sahihi wa kulizungumzia. Kwa sasa tuliache hivyo kama mnavyoliona.
Lakini wewe ni meneja wa Harmonize, unaweza ukatugusia tu kwa namna moja ama nyingine kwamba sasa hivi Konde Village inapatikana sehemu fulani?
Unajua ukiniuliza address ya ofisi ninaweza nikawaelezea kwa sababu ndo sehemu ambayo mnatakiwa mumpate ama mfahamu yupo, lakini makazi yake binafsi ni yeye mwenyewe mpaka aamue kwamba nataka mashabiki zangu wajue naishi wapi, kwa sababu unajua hilo ni swala personal.
Kwa hiyo Konde Village ni sehemu ambapo anaishi Harmonize, sio sehemu ambayo labda timu nzima ya Harmonize ama gang yote itahamia pale.
Hapa sisi tuna ofisi zetu ziko Mbezi kwa Zena.
Okay.
Pale ndo ofisi za Konde Music Worldwide zipo. Yes, yale ndo makazi yetu ya ofisi. I mean ndo ofisi zetu ziko pale. Kwa hiyo hiyo ndo address yetu ya ofisi. Kwa hiyo hayo mengine yote ambayo tunayaona Harmonize ataya officiate siku ambayo atakuwa comfortable mashabiki zake kujua pengine anaishi wapi, kwa sababu nafikiri sio swala ambalo mashabiki wanategemea sana kulisikia. Naamini saa hizi mashabiki wanatamani sana kusikia kazi ambazo tunatoa, mpangilio wa project ambazo zinakuja sokoni. So
Okay. Naona Sandakalawe inafanya vizuri sasa hivi, ina 5 million bwana.
yeah. Tunashukuru.
Okay. Kumbe video bwana ilifanyika nchini Nigeria baada ya tulivyoona kumbe ile safari ya Nigeria ndio ilienda kufanyika hiyo video kule ya Sandakalawe.
Ndio.
Haya bwana, Konde Gang for everybody, tunaona mnazidi kutanua mbawa zenu bwana. Hongereni bwana Mjerumani, hongera kwako meneja na kwa meneja Chopa pia.
Tunashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako meneja, siku njema.
Shukrani.
E bana, kama ulivyomsikia meneja mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na safari ya Marekani ya kijana wetu Harmonize na mbinga ambazo Harmonize anaenda kuzifanya huko nchini Marekani. Lakini pia meneja kama ameonekana hivi ana wasiwasi kufunguka juu ya hiyo Konde Village inapatikana kipande gani, ila anasema kwamba saa yoyote muda wowote tutegemee kwamba Harmonize anaweza akazungumza kuhusiana na hiyo Konde Village. Kwa hiyo usiache kutufuatilia Bona TV kila itwayo leo on the MRC. I'm God the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, mtu ambaye huaga na kusogezeaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka Instagram. Ilikuwa ni sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi, panaitwa ni Bona Story ama nini. Good day mwanangu, ciao.